Hii ndiyo tabia mbaya inayogharimu watu wenye ugonjwa wa kisukari na kuendelea kupata madhara makubwa ya ugonjwa kama kupata stroke, kupoteza viungo, uharibifu wa figo, shida ya macho na kadhalika na kadhalika. Hii ndiyo tabia pekee ambayo nakuasa kuanzia leo, ndugu yangu, iepuke. Ni tabia ambayo anayo ndege mmoja anaitwa mbuni. Ni tabia ambayo ukiendelea kuishikilia, my friend, utajiona uko salama, lakini utakuwa unahatarisha sana sana mwili wako. Naomba unifuatilie, utaweza kunifahamu vizuri. Naitwa Sam Nature, nasaidia watu wenye kisukari kuweza kureverse, kutokomeza tatizo lao kwa njia asilia. Tabia ambayo nataka ujifunze leo ni, nataka nitolee mfano wa huyu mbuni. Mbuni ni ndege ambaye moja ya tabia ambaye alionayo ni pale ambapo anapokuwa anakabiliwa na maadui na adui, huwa ana tabia ya kuchimbia kichwa chake kwenye mchanga au kwenye matakataka, anaacha mwili tu nje, lakini kichwa anakuwa ameficha kule, akiamini yani ndio anakuwa anakimbia tatizo au anasolve tatizo, asijue kwamba kitendo cha yeye kuingiza kichwa ndani alafu mwili wote ukawa nje kama unavyoona kwenye picha hapo, ina maana ameruhusu madhara makubwa kwenye mwili wake. Na wagonjwa wa kisukari, hii tabia ina aksi kwenye tabia ya wao kuwa tegemezi wa dawa, halafu wakaamini wamesolve. Nakwambia anatumia dawa, anazingatia, lakini kusema na kweli lifestyle yao sio nzuri, bado sio nzuri kabisa. Wanakula kaugali kidogo, mboga nyingi, wanakula matunda, wametafuta soda za kujipa matumaini, wanasema hizi hazina sukari nyingi, wameacha kutumia sukari, wanatumia asali kidogo, yaani wametafuta mbadala, lakini asilimia kubwa wanakula vibaya, lifestyle yao sio nzuri. Inawezekana anajitahidi, lakini ni kwa namna ya kumanage tu. Kwa hiyo anajiona yuko salama, lakini kusema na ukweli mwili wake ameuweka kwenye hatari ya kudhurika zaidi. Zile changamoto ambazo zilikuwa zishaanza kujitokeza zinakuwa bado katika hali ya kujijenga zaidi. Kwa hiyo mbuni anaamini yuko salama kwa kufichwa kichwa chake mchangani, lakini mwili wake wote unakuwa exposed. Sasa na wewe unaamini uko salama kwa sababu unatumia dawa na kuna viushauri kidogo unavifuata vya kumanage, lakini bado figo zako ziko hatarini, lakini bado macho yako yako hatarini, mishipa ya damu kuathiriwa na kusababisha pressure, pengine stroke kabisa iko hatarini, nguvu za kiume kukata kabisa, ukajikuta hauna uwezo wa kushiriki tendo la ndoa katika maisha yako, uko hatarini. Yaani zile athari za ugonjwa wa kisukari unakuwa umeziruhusu ziendelee kujijenga. Wengine hawatumii dawa lakini bado wanakula ovyo, wanakuambia mimi sitaki madawa, lakini bado pia hata kula kwako ni kubaya. Ina maana huyu ni hatari zaidi. Hata kama unatumia dawa, ni kichaka ambacho umeficha kichwa chako ukiamini you are safe, uko salama, na kwa vile hauoni changamoto mpaka unasema kabisa mimi namshukuru Mungu, sukari yangu inaweza kusoma 8, 9, 10, lakini sina ganzi, sina shida yoyote ya macho, sikojoi kojoi kama wagonjwa wengi wa kisukari. Usijue kwamba kipindi cha ukimya huo mwili wako umeexpose kwenye hayo madhara ambayo unasema we hauna, kwa sababu huwa inakuja kwa ghafla, lakini huwa yanajitengeneza kimya kimya. Inawezekana ndio unaharibu figo. Kubadilisha figo unahitaji milioni 35. Kufanya dialysis kila wiki kama ni mara moja au mara mbili, kila session moja unahitaji 200,000 au 180,000 na kuendelea hadi 250,000 per session. Yaani ni gharama zaidi, kupoteza viungo vyako, kupoteza uwezo wa kuona. Ina maana unaweza ukaamini you are very safe, uko salama kwa sababu hauoni athari zake, lakini wafuate wote wenye kisukari ambao leo unaona wanapata matatizo makubwa au wamefikia hatua mbaya, wengi utakuta hawakuwa tofauti sana na kosa unalolifanya. Walikuwa sio kwamba walikuwa wamejisahau sana, no, walikuwa wana manage, walikuwa wameshalipokea tatizo kama sehemu ya maisha yao, wakategemea tu dawa, lakini bado wakaendelea na lifestyle ambayo kusema na kweli inakomaza ugonjwa. Wakaendelea kuwa na utegemezi wa dawa ambazo kusema na kweli dawa haziendi kwenye mzizi wa tatizo, zinakusaidia kwa kiasi fulani kupunguza madhara ya ugonjwa wa kisukari, kushusha viwango vya kisukari, Kuharibu mmeng'enyo wa chakula, usivune sukari kwa vyakula vibaya unavyokula, lakini bado mzizi wa tatizo unakuwa uko pale pale na athari zake zinakuwa endelevu. Kwa hiyo usiwe kama mbuni, usifiche kichwa ukaacha mwili wako nje ukaendelea kuathiriwa. Usijifiche kwenye kichaka ambacho kusema kweli ni kama kichaka cha karanga, tunakuona, unaonekana. Kabili ugonjwa, ondoa mzizi wa tatizo. Ziko formula zinazoweza kukusaidia kuondoa upinzani wa insulin na baadaye ukawa huru kabisa. Kwa hiyo unaweza ukawa unajihatarisha kuja kutengeneza madhara makubwa, madhara ulionayo yakaendelea kujengeka na kukusababishia madhara zaidi, kwa sababu sukari ambayo haijadhibitiwa inaharibu mishipa ya damu. Ndio hizo ganzi, miguu inachoma choma, ambavyo vikikomaa ndio unasikia watu wanakatwa viungo. Kinga za mwili zinashuka, maambukizi kidogo tu unayo, zinakuja magonjwa kama corona yanakuja na kuchapa kiurahisi. Kwa sababu gani? Immunity, kinga huwa zinashuka kwenye magonjwa kama haya. Unapata hatari ya kupata magonjwa ya moyo na kiharusi. Unapata changamoto ambazo kusema na kweli zinakuja kuendi furaha ya maisha yako kabisa. Unakuja kuharibu maini yako, kuharibu macho, kupoteza viungo. Ni kwa sababu ulijificha kwenye kichaka kidogo. Huko mwaka wa 20, mwaka wa 15, huko mwaka wa ngapi, si sawa na usijilinganishe na mtu yeyote. Inaweza kuchukua miaka 3 tu kupata madhara ambayo watu huwa wanayapata katika miaka hata 20 ya ugonjwa. Kila mtu ugonjwa huwa unamwathiri kwa design yake. Kwa hiyo usijifiche kwenye kichaka fulani. Mimi nina stories za watu wengi ambao nikikwambia unaweza kusema zingine, yani unaweza ukashangaa sana. Nishakutana na watu ambao alikuwa anaendelea na maisha yake kama kawaida, yani yuko fiti kabisa, anafanya kazi yake vizuri, lakini kwa sababu alishauachilia ugonjwa, hana habari nao, ghafla akiwa kwenye kazi zake as usual kabisa, kaamka ameaga akiwa na furaha, lakini akiwa kazini akadondoka, na baada ya kunyanyuka ana stroke ambayo inakuja kumsumbua maisha yake yote, na harudi kwenye kazi hizo, ndio imeisha siku hiyo hiyo. Labda kama atakuja kupata msaada akaja kurecover, lakini wako watu ambao walifikia stage hawakurudi kuendelea na kazi zao tena kwa sababu ya athari za ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo ni vibaya kuassume uko sawa kwa kujificha kwenye kichaka kidogo alafu ukaacha mwili wako uko nje. Unapokuwa unaendelea na lifestyle mbaya, hata ungetumia dawa za aina gani, bado hizo dawa zitakuwa zinafikia sehemu zinaishiwa nguvu, inabidi upate dawa zenye nguvu zaidi. Bado itafikia sehemu hizo dawa zitakusababishia hata madhara, kwa sababu umezitegemea, lifestyle yako bado ni mbaya sana. Kwa hiyo approach ugonjwa, ukabili ugonjwa, nenda kwenye mzizi wa tatizo, tatua kwa kuanza na chanzo. Wewe chanzo cha tatizo lako ni upinzani wa insulin, sio kupanda kwa sukari. Hayo ni matokeo. Upinzani wa insulini ndio unaofanya hiyo sukari inapanda kwenye damu bila mpangilio. Ukiondoa upinzani, hakuna sukari itakayokuwa inapanda, kwa sababu mzizi wa ugonjwa umeuondoa. Usipoondoa mzizi wa ugonjwa, athari zote za ugonjwa wa kisukari unakuwa umeziruhusu kimya kimya bila wewe kujua. Naamini umejifunza. Tuache tabia za huyu ndege, tuanze mabadiliko makubwa ya lifestyle, hasa mabadiliko ya lishe, kama ni kufanya mazoezi, kama kocha wako atakwambia kufanya mifungo tiba, program mbalimbali. By the way, tunayo program inayoweza kukusaidia kutokomeza tatizo la kisukari kwa njia asilia kabisa, tukianza na vyakula na vitu ambavyo unaweza ukavitekeleza ukiwa nyumbani. Kama unahitaji kupata programu hii, tusiendelee kujificha katika mchanga, lakini mwili wetu ukawa exposed katika madhara mabaya ya ugonjwa huu, basi chukua namba kwenye bio tuwasiliane, au comment hapa kwenye uwanja wa comment, andika neno program, tutakupa utaratibu tuweze kuwasiliana, ujiunge na program ambazo zitakusaidia kutoka huko. Usisubiri madhara ndipo ufuatishe ushauri. Kipindi hiki unajimudu, una nguvu za kutosha, unaweza ukajihudumia mwenyewe, basi pambana kudhibiti haya magonjwa, kwa sababu kuwashumu hayapo, hayana athari kwa sababu tu umepoza kwa viwango vya chini vya sukari kwa kipindi fulani, sio garantia ya kuzuia madhara. Naitwa Sam Nature, turudi kwenye nature.